Na ubora wake ni kurudi nyuma, kwa sababu kule kukosea tumeambiwa sote ni wakosaji. Nani atajitoa? Huwezi kujitoa hapo, hujitoi hata unywele hujitoi. Mkosa ni mkosa tu. Kwa hivyo ikiwa sote ni wakosaji, kwa hivyo inamaanisha kurudi kufanya noba inaba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tulifanye kuwa ni ibada, ndio tufinike hili ambalo tuambiwa sisi sote ni wakosaji. Kwa hivyo ikiwa sote ni wakosaji, tukubali kuwa wakosaji, lazima tuwe ni kurudi. Na hata ukiangalia waliotangulia wengi waliokuwa nyuma yetu ambao leo tunawazungumzia katika daraja za juu, utakuta pia katika hao watu wengi wao walikuwa ni wakosaji wengi sana. Kwa mfano tumwangalie sahaba mmoja ambaye wakati huo alikuwa yeye hayuko sawa, lakini akaja akapata hidaya, kisha akaja akawa mtu sawa, naye ni Thumama ibn Uthal. Thumama huyu sema fi sanati sadisa lilhijra azama Rasul sallallahu alayhi wasallam ala an yuwassi'a nitaqa da'wati. Katika mwaka wa sita baada ya hijra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliazimia, alitiania kwamba huu ni wakati sasa wa kuitangaza, wa kuisambaza da'wa, inyoshe mbawa, itoke dawa pale ilipo Makka, ilipo Madina, ikunjue mbawa zake, iingie ndani ndani huko vitongojini, mijini mengine. Alipokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, ambalo hilo kusudio ndiyo kazi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya risala. Kwa hivyo madha faala nabii sallallahu alaihi wasallam, kitu gani alichokifanya Mtume baada ya kuazimia jambo lile? Fakataba thamaniyata kutubin ila muluki al-arabi wal ajami, akaandika Mtume sallallahu alaihi wasallam barua nane, barua nane zifikie miji ambayo iko ndani ya miji ya Kiarabu na walio majirani wa Kiarabu, majirani ambao si Waarabu, kama kwa mfano Waajami wale Mafursi hawahesabiki katika Waarabu, na wengineo Maroman hawahesabiki katika Waarabu, na wengineo na wengineo. Kwa hivyo barua zikaandikwa barua nane. Wabaatha biha ilaihim bid'awatihim fiha ila alislam. Lengo na barua hizo alizoziandika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama alizoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ziandikwe, kwa sababu Mtume alikuwa yeye haandiki, akaamrisha ziandikwe barua zile kwa niaba ya yale ambayo kwamba anayosema yeye. Zikaandikwa barua zile kwa lengo wabatha biha ilaihim bid'awati ila islam. Lengo la barua zile ni kufikisha dawa kule ambako haijafika. Hapa dawa imeshatia nanga, iko sawa. Kwa hivyo na wengine wapate ile dawa ambayo ndiyo kazi ya utume. Wakana fi jumlati man katabahum Thumama bin Uthal, ikawa miongoni mwa zile barua nane alizoziandika Mtume sala salama, miongoni mwa zile barua nane moja wapo aliandikiwa ama ilikuwa directed kwa Thumama ibn Uthal, huyu bwana tunayemzungumzia. Ni kisa maarufu cha Thumama, tushakisikia mara nyingi, lakini kama tulivyosema ni katika njia ya kukumbushana, ndugu zangu Waislamu. Katika hayo yaliyopita, tunapoangalia malengo ya wale watu, tutakuja kupata na sisi fursa kama hizi zipo kwetu, lakini sisi ni wagumu, sisi ni wazito kutumia fursa kama zile, na fursa kama zile endapo zitakwenda kutumika, laalla Allah an yuwafiqana, Mwenyezi Mungu huenda akatupa taufiki, na sio laalla. Ukiona laalla hata katika Qur'ani, mara nyingi laalla katika Qur'ani imetumika laalla, si kwa na pengine, la, kwa Mwenyezi Mungu ni hakika. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba tunatakiwa sisi kuyaleta katika hayati yetu kwa kufuata kuigiza ama kufuata habari ama yale yaliyotokea kwa wale watu wa nyuma, na sisi tukafaulu kwa njia kama hizo. Asema wala gharwata Thumamata alqailun wala gharwa. Na huyu mtu tunayemsema hapa Thumama, ambaye alikusudiwa katika barua zile, alikuwa ni msemaji, alikuwa ni msemaji miongoni mwa wasemaji wa Kiarabu. Wakati huo Waarabu, si Waarabu tu, mpaka wakati wa sasa, kila pahala utakapokwenda kuna wale watu wasemaji, wasemaji wa pale pahala. Fulani huyu akisema anasikika. Wasemaji ni wengi, lakini kuna wale ambao atasema yuwasikika zaidi kwa wengine. Sasa Thumama alikuwa ni mmoja wa katika Waarabu ambao kwamba alikuwa akisema maneno yakisikika fil jahilia, na wakati huo tuzungumzia wakati wa jahilia. Tena bwana yule wa sayyidun min sadati Bani Hanifa, mbali na yote alikuwa yeye bado ni bwana katika mabwana wa kabila la Hanifa al-Marmuqin. Bwana huyu bado alikuwa wa malikun, ni mfalme, ni muluki Yamama ambaye aliwahi kuitawala Yamama. Wala yuswa al-Yamama alladhina, Yamama ambayo kwamba inajulikana ama ilikijulikana, la yuswa lahum amrun, hawakosewi jambo hao watu. La yuswa lahum amrun, hawakosewi, yani maana yake ni watu ashad. Sasa huyu bwana alikuwa yeye ni mmoja katika wale wafalme ambao waliwahi kukaa Yamama. Sasa kisa chake, tarehe yake ina malengo ndani yake adhimu, lakini malengo yale ni tutakapokisikia kiswa tulete itibari, tutapata faida baadaye sisi tufanye tatbik yale mazuri, kama tunavyo kila baada ya darasa tunasema ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wanaosikia mazuri, wanaosikia maneno yale mazuri na wakafuatishia uzuri wa yale maneno mazuri. Na mpaka hapa hasab alwaqt, kulingana na wakati, tutafuatilia kisa cha bwana huyu insha Allah kesho, Mungu akipenda, baada ya adhan tutakiendelesha kisa cha bwana huyu, tupate kuangalia huyu bwana kafanyika nini na ikaja kuwa nini, na sisi je, mfano huo kwetu itakuwa namna gani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla